Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Perfect Bongo TV, karibu sana. Ni wakati mwingine na siku nyingine pia hapa hapa na kuletea mastori makali ambayo yana trend huko mitandaoni, au sio bwana? Bwana, huko mjini Instagram kumechafuka mara baada ya kuoneshana vifua, miamba miwili ikiwa inatunishiana misuli. Namzungumzia Simba la Masimba Dangote, lakini pia Harmonize, Tembo, Konde Boy, Jeshi. Bwana, kila mmoja alitangaza kuachia ngoma yake siku ya tarehe 26, lakini baada ya hapo Harmonize akawa amesogeza mbele tarehe ya kuweza kuachia ngoma yake. Amesema ataachia tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, lakini Diamond tarehe yake iko pale pale tarehe 26 ya mwezi wa kwanza, na ngoma yake hiyo akiwa amewashirikisha wakali kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava akiwemo Mr Blue Baisa, Busy Babylon, Nyani Zee, lakini pia akiwepo The Real Jay Melody, Jay Melody, au sio bwana? Once again watu wakawa wameachia comments pale kwamba itakuwa ni ngoma kubwa, ngoma kali ambayo inafanywa na wakali na ni moja kati ya collab ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana, Diamond featuring Mr Blue Baisa, Busy Babylon, unaweza kumuita Nyani Zee, lakini pia Harmonize na yeye akawa ametangaza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa I Made It, ambako amewashirikisha wasanii ni wasanii wa kimataifa. Namzungumzia Bien kutoka Kenya, lakini pia akiwa amemshirikisha Bob Shmurda kutokea nchini Marekani. So mvutano ni mkubwa, mtanange ni bado mbichi sana na vitu kama hizo bwana. Sasa mara baada ya Harmonize kuachia hiyo teaser kwamba ataachia ngoma na au international artist, yani wasanii wa kimataifa, comments zikawa nyingi, na moja kati ya ambao watu wameenda kutiririka pale ni mrembwende mwanadada Wema Sepetu, na yeye akaweza kwenda kutoa bless zake pale kwa Tembo na kuzungumza maneno ambayo yalienda kufika mbali zaidi na kuona kwamba yeah, ni kweli Tembo yuko na mashabiki wengi mpaka Madam Wema, au sio bwana, mrembo wa muda wote, Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu, naye alienda ku comment pale na kusema kwamba big up sana Konde Tembo, wewe ndo tunakukubali, wewe ndo tembo wetu bwana, achia hilo dude bwana, tunalisubiri kwa hamu. Ni moja kati ya maelezo ama maneno ambayo ameandika Wema Sepetu kupitia comment section mara baada ya Harmonize kuachia hiyo teaser ya kwamba yuko mbioni very soon tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, kwamba anaenda kuachia dude ambalo linaenda kunyamazisha kelele kelele zote na kila mmoja ambayo yuko pale anataka kujilengesha kwa Tembo. And of course Tembo kama ambavyo unafahamu ni jitu kubwa ama ni mnyama mkubwa ambaye anatamba polini. So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki cha Wema Sepetu na Harmonize kuonyesha support ile love ya moja kwa moja. Drop your comment kwenye comment section, alafu utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kuwa karibu na sisi, endelea kusubscribe kwa maana hapa ndiyo sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia yale mastori yote ya kijanja ambayo yanabamba kinoma noma ndani na nje ya Bongo ya Tanzania.